Mheshimiwa Msukuma.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi naipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa kazi nyingi inazofanya nzuri nzuri kabisa kwa 100%. Lakini naona tunakoelekea tunaenda kuwa na kutokuwa kabisa na wakuu wa mikoa, kwa sababu serikali na mawaziri na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu wanafanya kazi nzuri mpaka mikoani, mpaka inapelekea na wakuu wa mikoa wanakosa kazi, wanaanza kushughulika na hizi kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka kujua tu ni swala la uelewa kwamba wako watu tunawafahamu hawajapata bahati ya kupata mtoto. Yaani baba na mama imeshindikana kupata mtoto, wakaenda kupandikizwa watoto, ikashindikana kwa sababu pia pengine mayai yanafanana. Nisikilize vizuri. Sasa baada ya kushindikana, ikabidi mmoja kati yao ambaye ni mama akanunue mayai yanayouzwa hospitali, akapandikizwa, akabeba mimba. Sasa huyu mtoto atakapozaliwa naye ataitwa pale ili babake aje amtunze.
Bilago.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Mlinga. Huwa najiuliza mara nyingi sana, huyu Makonda anapata wapi huu ujasiri? Haya yanayofanyika ndani ya taifa hili ambayo hayajawahi kutokea tangu nchi hii imeumbwa, yanafanywa na Makonda na watu wanashangilia. Tutakuja kuleta matatizo hapa nchini. Imefikia hatua tunapigiwa simu huko, familia zinataka, ndoa zinataka kuvunjika, umetajwa na wewe umo na wewe umo. Yaani haya mambo gani haya tunayofanyiana na Makonda? Makonda chukuliwe hatua na bunge hili, amelidhalilisha. Anataja wabunge, anataja wabunge. Kama ana watu wake watafuta, aendelee kuwatafuta kimya kimya. Sasa baada ya Dar es Salaam mnakwenda kutafuta watoto hao mkoa gani mwingine mmepanga? Hii biashara ni hatari sana.
Asante. Asante.
Watu waanze kuishi bila kwa hofu tupu.
Asante sana Mheshimiwa.